Haya bwana, tupo malaloni hapa ambapo kaburi la Richard ambaye alikuwa ni kiongozi wa Enendeni Ministry, pia alikuwa ni askofu wa kanisa la UABCT kambini Nyarugusu.
ABC.
Okay, hapa nakutana na baadhi ya watu ambao wamehusika katika uboreshaji wa kaburi hili hapa. Atajitambulisha na amefika hapa yeye kama nani. Karibu.
Ndiyo, ninamshukuru sana ndugu Charles. Mimi niko hapa kama mshauri wa Enendeni Ministry, lakini tena kwa niaba ya kanisa, mimi ni mwalimu wa kanisa la UABCT ambalo mchungaji Richard Juma Moses alikuwa kiongozi.
Okay, bila shaka tokea tariki 10 Mei mpaka sasa hivi ni tarehe 17 Juni. Vipi pengo lake mpaka sasa bado linazidi kuonekana au tayari limekwisha zibwa?
Lile pengo haliwezi kuzibwa sasa hivi, maana yule ndiye alikuwa mchungaji kiongozi, na kwa katiba ya kanisa letu huwa tunakuwa na mchungaji mmoja. Kanisa letu halinaga wachungaji wawili, kwamba mchungaji alafu akawa na msaidizi wake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyosema, hamna aliyeziba pengo. Lile kanisa pale linaongozwa na kamati nzima ya kanisa ambayo ilikuwa inamsaidia katika huduma.
Bila shaka upo tena kwenye Enendeni Ministry.
Yeah.
Je, mpaka sasa bado pengo lake unalionaje kule?
Ase pengo lake kwenye nani, kwenye Enendeni Ministry bado linaonekana. Maana mpaka sasa hivi ninavyosema kwenye Enendeni watu bado wana majonzi, na kwa sababu kwenye Enendeni walikuwepo wenyekiti watatu, yeye ndiye alikuwa kiongozi namba 1, alikuwepo namba 2 pia namba 3. Kwa hiyo baada ya mtumishi wa Mungu kutuacha, zile nafasi au ile nafasi yake hajawekwa mtu mwingine, lakini bado wale ambao walikuwa ni wasaidizi wake wanafanya kazi.
Enendeni Ministry. Bila shaka nakutana na kiongozi hapa. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mkimbizi wa Matatizo.
Mkimbizi wa Matatizo ndio jina lako. Tumekukuta hapa katika kaburi hili la Edward nani Richard. Vipi, umekuja kivipi hapa?
Tuko kwenye kazi ile la kaburi. Huyu ni mchungaji wangu ambaye tunamjengea kaburi. Ni mchungaji wangu kabisa.
Mchungaji wako. Aha. Sawa. Vipi pengo lake pale kanisani mpaka sasa hivi, we kama vile muumini wake unajisikiaje mpaka sasa hivi baada ya wewe kutokumuona kwa muda?
Kwa kweli sisi tuna pengo makubwa sana kwa sisi waamini wake. Sio mimi tu, tuko watu wengi waamini wake wote wana pengo kubwa sana.
Mnamkumbuka kwa lipi Richard?
Tunamkumbuka kwa sababu tuna matumaini tutaonana wote mbinguni. Sasa kwa wale ambao kabisa wanaomsifu Yesu kwa njia zile kabisa ambazo zinaoaminika, mimi ndio ninachoamini tutaonana naye mbinguni tu.
Okay, bila shaka nakutana na katibu wa Enendeni hapa, atatueleza kidogo kuhusu ucheleweshaji wa kujenga kaburi ulitokana na nini na ikiwa budget imebana au vipi, mpaka sasa hivi ni mapungufu yapi ambayo umeweza kuyapata toka walipoanza kupanga budget yao na mpaka leo, na kazi imekwendaje na mpaka hivi ambavyo imekwenda kukamilika, ni nini ambacho wanawashukuru wana Enendeni? Asante sana, karibu.
Sawa, nitoe kwanza shukrani. Mimi ni katibu Enendeni kama alivyosema mtangazaji. Ni kusema bajeti haijabana na wala haijachelewa kwa sababu wakurugenzi walikuwa wamefikiria labda mwezi wa 7 tarehe 10 ndio kaburi ijengwe baada ya miezi miwili, lakini kulingana na uharaka uliojitokeza imebidi kwamba wapunguze siku ili tukamilishe kama tarehe za leo za mwezi wa 6 tariki 17 mwaka 2022. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda kutoa shukrani kwa sababu vijana wetu wamejitolea vya kutosha tu, wamepigania vya kutosha na wamemuona mkuu kwa kazi alikuwa akitendea ministry ya Enendeni, na ndio maana kila kitu kinakwenda kutendeka pasipo kuwa na uchelewa. Asante.
Asante amangalo nikililube i elombochi wa abili Ichangilelo no lutushikano Richard tushimu tocha kwamba nibo bila shaka ubulungi fundiano niki achi muanje byangina mwamalisha sawa. Ano achi timu mwatumi mufikiri anatumi asuku chibele yebili mpaka iwa moja kwa moja.
Betu ano achi mona bi eke itena nibo twamona na achi ale a tume nusuku na twatumilonge meshi lakini meshi apaso awe sa changine eti tule mwana bi eke achi.
Ero achele wichangana na ina ule bafundi banachi.
Itena nibo betu ngi tulumo twa binu itena nibo ibe ule bafundi baleo na betu tulumo ba ebi watirichanya kusudi yeo achi akilili lubilo ibi bila bibyo.
Yatuma achele waisa malisha nusuku.
Ingi yatuma zaidi sana achisha isha olu nsuku lumba kalo batu bachunuma manga sana. Yani toto wa batu bachumbelo bena lakini batu bachunuma no unuma nosa.
Sawa kabisa. Enendeni ubibini iyo makamu ashikala alya. Vile mgao uno mwishi mwataraji itumi uba iye baada luulwa unubele mwenyekiti wamalishe kila itu.
Itena nibo betu tunabwisengo nabwisela itena nibo huno nchiko tule ne wanu tukini itena wana awa tukile nibo kimipango ya londo ika ba bio bitu niki bilo umeza kaza yo be.
Mbale ba Israeli lipokea bibi tu beto beni unaba bwelo bete bile lombochi ashikana.
Ini itena nibo itena nibi nina kundi nanga nina kundi bini kini nibo no ilambilo ba kundi chose tunabusa tunabusanganana ibi nikile nibo owa ino eshibeo na manywila mbila webo bose batu bashebo bio bitu.
Yalo cha unu nchikushi lwalunda manga sana wabenisha sayo tekeleza ukiugawaje.
Makete na uno nchiko toshi nchiko wao kabisa toshi nchiko wa nyama makasana na vitu mukanya mwene ombe lumbaka atukabla bichanga kabisa ibeti binu itene yo iloche imacha uno nchiko tule na ya imazea.
Anumana uno unabongo na chibela benisha kabula bibi.
Mana o no binu wa binu nikini na bwise elelo na china mani ani mpaka niki Mungu wangene okangula michango nikitu tocheleche kimi ambuika ngo ikabula batu.
Ubale ba watelicha olwa yose ino mpaka ni malisha bino ito beni yoba bwelo ino ekolo.
Ini ikambola kwanza nini mukanye manga nianja kola mwene ombe kwanza bakabla mitema yabe chubunda na omuchunge icholo no molwa ya abele nini mota Mungu mwenyewe azidi baite abikana bikakicha mngana acha mutumia lumbaka mweko namshi tabina bashisha no achi usipo kwa Mungu mwenyewe iwatili chabosi tusangana becho sana.
Asante manga.
Ndio.
Of course. Makamu mwenyekiti Enendeni Ministry. Bila shaka mmezoea sana kumuona. Haya bana. Jitape tena kwa majina.
Kwa jina mimi naitwa Rebecca Ezekiel Jacob.
Bila shaka Rebecca, mmemaliza mchakato wenu toka alipotuacha askofu au mwenyekiti wa Enendeni Ministry kambini Nyarugusu mpaka leo umemaliza jahazi hili ambalo mlikuwa nalo. Nini cha kuwaambia wana Enendeni na yeyote anayekutazama sasa hivi?
Nimetoa shukrani za dhati kwa ajili ya kazi hii ambao wanaenendeni wote waliofanya na kuungana pamoja na kufanya ushirikiano kwa pamoja. Mungu awabariki.
Ugumu ulikuwa wapi zaidi sana? Maana inaonekana kama vile mlichelewa kidogo, kwa sababu tarehe 10 Mei mpaka sasa hivi ishakuwa tena Juni 17.
Ugumu haukukuwepo zaidi, lakini ugumu ni maisha. Tulikuwa tukifanya mchakato mchakato kidogo kidogo, lakini tumeshukuru Mungu kwa maana tumemaliza kila kitu salama.
Bila shaka mmeondokewa na kigogo sana. Mpaka sasa hivi vipi, mmejipangaje na ugawaji ambao mlikuwa mkiutarajia kabla hata hajafa?
Hatuna hofu kwa maana ugawaji utakuwepo na tunaendelea, Mungu ataendelea kutusaidia na kwa kutupa nguvu ili tuendelee salama na ugawaji tuendelee kufanya kama jinsi taratibu zetu ambazo tunazozifanya kwa ajili ya mayatima na wajane na wasiojiweza.
Nini ambacho unawaambia wanaokutazama sasa hivi, watu wa Enendeni na wasiokuwa wa Enendeni wote ulimwenguni?
Ninawaambia cha kwamba tujipe moyo, kwa maana sisi wote ndiyo njia yetu. Ni safari ya kwenda mbinguni, sisi wote tutapitia katika njia hiyo. Tusikate tamaa, ili siku moja tutakapoonana, tusipozimia moyo, Mungu aendelee kutufunika.
Asante sana na Mungu awabariki.
Amen.